Kwa hiyo sasa ikabidi waanze kurudi chini, tukaanza kumuona Sopo aje tena juu kufanya pressing, Sila aje tena juu kufanya pressing, Feitoto amerudi kucheza pacha viungo watatu, Mtasigwa na Yahya bin Zaid na Adolf. Na hiyo ni kwa sababu gani? Yaya sio mkimbiaji sana uwanjani. Kwa hiyo ule muda ambao ametumia sana ulikuwa unamwona amecheza foul nyingi sana kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ili wazipunguze zile foul lazima waje viungo ambao watatengeneza uwiano sawa kwa dhibiti klabu ya Yanga. Kwa hiyo wakajaribu kurudi katika nusu yao. Wakaiacha sasa Yanga ianze kucheza nyuma. Tukaanza kumwona Didi ya Ucho anaanza kutamba chini. Mudathi sasa naye pia akaanza kurudi kutamba chini. Kwa Yanga akaanza kupossess na akaanza kuichukua mechi. Lakini sasa ukirudi, hii ni mechi ambayo haikustahili kuishia katika mikwaju ya penalty wala kufika katika dakika za 120. Ni kwa sababu gani? Yanga alipata chance nyingi za wazi za kuweza kuamua matokeo, lakini walishindwa kutumia hizo chance. Yaani haikustahili kabisa kufika katika zile dakika 120, kwa sababu unahesabu kuna chance ambayo Mzize alipata, alikuwa na uwezo wa kufunga kabisa, kwa bahati mbaya alikuwa na vitu vingi kichwani, lakini kwa striker yoyote ambaye ushaingia kwenye box la mpinzani, beki anayekuja mkuja upande wako wa kulia, mpira upo kushoto, haina haja tena kutoa pasi. Alikuwa anaweza kufunga mpira kwa mguu wake wa kushoto. Aziz Ki pia naye alikuwa na vitu vingi, na ndio maana mtu anaweza kumsifu Mustafa kwamba alikuwa na save za kutosha, lakini save zote za Mustafa ni mpira mmoja tu ambao amesafiri wa Aziz Ki. Lakini mipira yote ambayo unaiona Mustafa ni mipira ambayo yote imechezwa akiwa katika position yake ambayo yuko, mipira ambayo imemfuata. Kwa Yanga ilikuwa imejitengenezea mazingira kwamba wao wana uhakika kupata mabao.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.